Sana Paul Muniu akiwa katika kaunti ya Mombasa. Kwingineko ni kwamba hali ya furaha na shangwe ilitanda katika kijiji cha Sioi huko Pokot Magharibi baada ya kijiji hicho kumtoa mwanafunzi wa pekee kuwahi kusoma na kufuzu na digrii ya sheria eneo hilo. Kama anavyotuarifu mwandishi wetu wa kaunti hiyo Andrew Juma, ni kwamba sherehe hiyo ilihudhuriwa na gavana wa kaunti hiyo, seneta wa Mandera Ali Roba, mbunge wa Marakwet West Timothy Toroitich miongoni mwa viongozi wengine, ambapo jamii hiyo ilipongezwa kwa kuanza kukumbatia masomo na kuasi wizi wa mifugo.
Shangwe, vifijo na nderemo vilishamiri katika uwanja huu wa michezo wa shule ya msingi ya Sioi, kaunti ya Pokot Magharibi, wakati wa sherehe za kumsherehekea Kevin Kachapin, mwanafunzi wa pekee kufuzu kwa shahada ya sheria eneo hili. Kulingana na wazazi wake Kachapin, safari hii imemchukua mwanao zaidi ya miaka 9, hali ambayo ilionekana kuwakatisha tamaa, ila waliendelea kujipa moyo kuwa wakati mmoja wataweza kutabasamu.
Nimejawa na furaha sana kwa ajili ya kijana wetu kututii, kujiheshimu na kuheshimu pia wazazi. Hiyo ndio furaha la mzazi. Tunajua ya kwamba discipline ni kitu cha maana sana katika maisha ya mtu yoyote ile. Manake ukijiheshimu, uheshimu wazazi na pia uende katika mwenendo ambayo inakubalika katika kanisa, safari yako itakuwa ni ya mbali.
Nataka kusema Kevin, hii si mwisho, hii ni mwanzo. Tutazidi kusherekea mambo mazuri kutoka kwako. Mungu akubariki, tutakuombea kwa hii safari ambayo unaendelea, tutasimama na wewe na tutakuombea.
Viongozi waliohudhuria hafla hiyo walimsifia Kachapin kwa kuliinua jina la jamii hii ya Pokot, kwani kwa muda mrefu jamii ya Pokot imetazamwa kama jamii isiyopenda masomo kutokana na imani kuwa jamii hiyo hujihusisha na wizi wa mifugo.
Kwa hivyo ameinua hata Wapokot, ameinua pia hata Rift Valley, hata pia mpaka Kenya mzima. So tukiona siku moja is a lawyer, na tutaona tu akiwa Nairobi.
Wewe umeingia katika professionals. Kile ambacho ningependa kuomba professionals wote wa Pokot County, msibebe jina tu ya professionals. Naona kila wakati mnalimbikiza makosa kwa viongozi, haswa wanasiasa. Kuna mambo ya boundaries, tuko tunang'ang'ana. Wewe pambana kulingana na uwezo yako. Kama wewe ni lawyer, do something kama mtoto wa hii county.
Wakati nimepata fursa ya kuja hapa, nilikuwa nimefurahi sana kuja, na I hold this county very dear, Your Excellency. I visited, this is my third time to come to West Pokot. And West Pokot, hii jamii ya West Pokot, mimi naona kama tuko watu moja kabisa, kwa mila, utamaduni na mambo mengi.
Viongozi hao hata hivyo walitoa wito kwa wazazi na wanafunzi kukumbatia elimu, kwani huo ndio ufunguo wa maisha.
Hii ujinga tuko nayo, hii ya vita tuko nayo, hii ni ya wakora ambao wako na shida mingi ni, lakini tukisomesha watu wetu tutaenda mbali. Mimi kama kiongozi kutoka Marakwet nakemea hii ukora inafanyika Kerio Valley yetu. And let me tell you, watu wetu, we have na wakora wako upande yote, wako upande huu na wako upande ule.
Sisi Wapokot na Wamarakwet tunapendana na tutaweka amani. Na nataka nishukuru serikali kuu kupitia waziri wetu Kindiki kwa ile mambo wamefanya juzi, wametupatia NPRs na ile maneno gavana ulienda ukasema ukiwa Chesegon ya kusema hizo shule zifunguliwe na ifyekwe.
Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana wageni wote ambao wamekuja, kwa sababu Ali Roba anaenda na najua Mandera, wenye wajana Mandera si karibu.
Andrew Juma, TV47.